Sema wacha niweke at least mtu wa kando kiasi, side chick yani, ili at least iweze kunini kubalance mambo yako poa.
Side chick. Side chick. Huyu mtu hata hajisikii huyu.
Angels, vile mnaona hapa I have a couple. Sasa Melissa, mbona uko sad?
Poa.
Uko poa?
Niko poa, niko tu.
Hi PJ.
Fiti, niko fiti kabisa.
Uko aje? Okay, so Melissa, ningependa utuelezee huyu ni nani na kwa nini tuko hapa saizi.
Acha nianze. My name is Melissa. PJ. We've been dating. Sahi sitasema is my boyfriend. Tumekuwa tukidate for 2 years. I was a student KCA. Tulimeet, sijui alikuwa anafanya CPA.
Oh, kwa shule yenu. Okay.
So this guy nikamfallia. We've been together for 2 years.
Na kwa nini unasema saizi si boyfriend yako?
For now ndo leo ndo nimejua like he has a wife and a kid.
We.
Sijawahi jua.
Hebu kwanza PJ, mambo?
Poa sana.
So huyu ni demu yako?
Ndio. Demu yangu tumedate na yeye for 2 years and kwa pilika pilika pale niliweza kupatwa nikicheat, and so naomba tu turudiane cause imekuwa hard sana kukaa bila mimi kuwa na yeye.
So alikupata ukicheat na amesema amefind out leo.
Sasa unajua amekuwa leo ndio nimekupatwa, hajawahi jua, imekuwa like a secret. So leo ndio ameweza kujua.
Na sio kucheat tu, like it's your family.
So kwangu na yeye ni kama kucheat, but nilikuwa namcheat na wife, niko na wife na mtoi. But so she was my side chick.
So haukuwa unajua wewe ni side chick wake?
Huyu msee hata hakuna dalili. Like ile yenye msee anakuonyesha is doing something suspicious. Hakuna, hakuna. He was there all the time. Mpaka mi niliacha shule. Sahii siendi.
So hata before ufike hapo kwa kuacha shule, saizi uko which year? Because umesema mlianza ku date 2 years ago ukiwa shule.
Sahii niko third.
Okay.
Hapo ndo niliachia yani, that's what I mean.
Unafanya course gani?
BCom.
BCom. So umeacha shule.
Niliacha niishi na huyu msee.
Mmekuwa mkiishi pamoja kwa nyumba the same?
Yeah.
For how long?
For like 1.5 years.
PJ, umekuwa ukiishi na yeye for 1.5 years na hayuko shule.
Yes. Ndio. Alikuwa ameacha shule. Yeah.
Na wewe hata before tuende kwa how you managed to live with her for that long, familia yako wako wapi? Your wife, your kid?
Wife ako ushago. So nilikuja Nairobi kuhustle hapa na pale. Hapo ndipo tuliweza kupatana na yeye na tukaanza kudate.
So wife wako na mtoto wako how old?
Mtoto ako 3 years for now. Yeah.
No, so ako ushago hajui kenye inaendelea huko, hawakujangi kukutembelea?
Wanakujanga sometimes but wanarudi, sio, yani wewe sio fan wa kukaa city. Unapenda kukaa huko nyumbani huko tu, hapendi town sana.
Wanakujanga wapi? Anasema wanakujanga. Mi sijawahi waona. So wanakujanga wapi ama
Kujanga tu tunapatana hivi, tukishapatana labda tumepatana leo anarudi ama anakaa kwa mabeshte hivi. Kuna beshte yake fulani anakujanga pia akimtembelea.
So hata akikuja halalangi kwako?
Haezi kulala juu unaona sasa tuko nawe kwa nyumba, so haezi fit hapo na siwezi taka huyu side chick yangu ajue.
Na sasa because
unaniita side chick tukiwa na wewe?
wewe unafanya kazi gani?
Mi na hustle tu huku mtaani. Mimi ni hustler tu huku.
So huku Nairobi because ulipatana na yeye hapo hivyo kwa CPA kwa shule yao, ulikuwa umeenda kusoma ama what was going on?
Yeah, nilikuwa nimeenda kusoma but due to some issues hapa na pale nikaacha. So nikaanza kuendelea na biashara zangu za kuhustle. Yeah.
Alafu ukamchukua mkakaa na yeye
Ndio.
na uko na bibi.
Sasa unajua, si unaelewa tu ile hali ya mwanaume tu. Mwanaume hawezi kaa hivyo ati unakaa.
Mwanaume, hali ya mwanaume kwa maisha ya mtu. Unajisikia wewe? Hali ya mwanaume kwa maisha yangu.
Si unaelewa tu. Si unaelewa tu wanaume hakuna jogoo ya mara moja, lazima ujaribu
Ati hakuna nini?
Hakuna jogoo ya mara moja.
Eh. Umesikia hiyo?
Unasikia huyu hata hajisikii. The worst part of it ni that my parents don't know that niliacha shule nikae na huyu msee.
So hebu nikuulize, kwa nini ulimkubali aache shule ndo akae na wewe?
Nilikuwa nampenda sana, so niliona huko shuleni labda anaweza enda hivi apatane na mwingine hivi aweze kuchukuliwa, but sikuwa nataka anitoke.
So ulikuwa unaogopa aende shule apate boyfriend huko?
Ndio.
Uko na maboyfriends huko kwa shule?
Mi niko loyal kwake, sijai mcheat hata siku moja. But huyu msee, muone sasa sahi.
Na sasa sahii una feel aje juu umefind out ako na familia?
Like sahi everything, kila kitu imeturn kukua hell on earth. Juu hata sahi nitaenda wapi? Where will I go? Siwezi enda nyumbani, niliacha shule. Wazazi hawajui.
And how did you find out ako na familia?
Tulipatana na msee wa loyalty test, then wakatuconvince, then tukasema yes, we thought we were all loyal.
Okay. So ulipitia simu yake?
Yeah, tulipitia na wasee wa loyalty test. But the guy akaturn out ako na family na kids.
We, PJ.
Yes.
Kwani haujaipitia simu yake before?
Nimekuwa nikipitia, but hata msee mwenyewe ameseviwa, I think mama mboga. Sasa
Umesave bibi yako mama mboga?
Nimemsave ipo tu kwa usiku anataka ajue. Ilikuwa like a secret hivi, unajua sasa ukimsave mama mboga pale hivi haezi tambua ni nani. Ataona tu kama ni mama mboga juu kuna mama fulani hapo nje tunaendanga kuchukua mboga kwake. So akiona tu hiyo hata kama ni kupitia pitia hivi anadhani tu ni yule tu mama haezi, so haezi yani kuwa na hiyo haraka ya kufikiria ati namcheat.
So kwa nini hauku encourage huyu? Because she's your girlfriend na mmekuwa that long, aendelee na masomo amalize ndo mkuwe na maisha better nyi wawili pamoja. Ama hukukuwa unajali kuhusu masomo yake na maisha yake?
Nilikuwa namjali cause actually hakuna kitu alikuwa anakosa. Kama ameitisha kitu nilikuwa nampatia, nilikuwa na offer, yani nilikuwa najituma kama mwanaume. That's why hata nikiwa akiwa ameacha shule, nilikuwa capable. Yeah.
capable tukiwa kama nimeacha shule. Na sahii yenye wewe unarudi kwa familia yako, ama uta refund fee juu unajua nimekuwa nikitumiwa fee na tunaispend na wewe.
Umekuwa ukispend pesa zako na yeye?
Nikitumiwa fee tunakuja on the table tunasema tuko na hii pesa na hii pesa and then tunasema vile tutaitumia.
Na sasa because you were not in school, let me ask you, ulikuwa unafanya nini hiyo time yote? Because yeye, wewe unafanya kazi, si ndio?
Na nafanya kazi.
Wewe ulikuwa unafanya nini?
Mi tunakaa kwa nyumba.
So unakaa tu kwa nyumba, unafugwa.
Like ana provide kila kitu. So I was comfortable there. I thought tuko na future na huyu msee. Anafanya biashara, maybe with time pia mi ninge join to hustle pamoja. But now he's here, ni huyu hapa. Ako na bibi na watoto.
So unaona kama mnaachana saa hizi?
Mi sioni kama nitamuacha cause hata bibi mwenyewe hajajua. So hii ni story tunaweza ongelelea at least.
Bibi hajajua, I still have my own life. Si life ya bibi yako kujua ama kutonijua. Mi nataka maisha yangu.
Basi unajua nakupenda.
Sasa hii upendo ndo tutakula. Upendo ya kukuwa na mabibi unaficha huko kwenu.
Sasa mimi kama mimi nitacheza kimimi ni
Mi sitaki watu wanacheza kiwao. Nataka real life.
tuko sawa.
Tuko sawa aje? Tuko sawa aje? Tulikuwa sawa siku zenye nilikuwa sijui uko na watoto na familia.
Kwani ni watoto ama ni mtoto?
Huwezi jua huyu msee sasa hata kitu ya ukweli sahii ni gani.
Ni watoto ama ni mtoto?
Niko na mtoi, niko na kijana moja.
Na bibi ni wangapi? Ni huyo mmoja mwenye ako ushago ama kuko na mwingine pia?
Huyo moja tu. Yeah.
Utamwamini aje kama mimi amenificha for 2 years tukiishi nyumba moja?
Na ulikuwa unaendanga ushago kwa visit?
Huwa naenda sometimes but juu ya kazi sana sana huwa siwezi kutembea sana sana, but huwa na make sure by the end of month hivi natembelea, nawatembelea huko.
Wewe kuko na unamuulizanga hiyo end of month akitoka anaendanga wapi?
Si ako na wazazi juu hata mimi holidays naenda home.
Okay.
So yeye akienda kuona wazazi sina shida na yeye, like ni wazazi wake. Juu pia mi niko na wangu holidays naenda home. Tukifungua I come back.
Because hebu PJ nikuulize, you mentioned that your wife akikuja kukuvisit haezi akalala kwako. Isn't that weird? Bibi yako anakuja na halali kwako.
Unajua sasa mimi namdanganya tu kama labda ni mbali kidogo juu hajaijua specific place yenye naishi. So akija na natafuta means tu tunaonana kisha inakuwa hivyo.
So hata bibi yako mwenyewe you are not that close with her.
Sio sana, tuko hivyo tu yani.
Na kwa nini yako ushago na uko huku na mko na mtoto tu mmoja? Si ungemleta mkae na yeye?
Unajua ni juu tu nini, unajua life saizi ni ngumu. So imebidi hata hii Kanairo, hata unaona vile maisha ni mangumu, nyumba kulipa rent imekuwa hard, so na prefer awe huko at least na mimi niweze kujimudu, kwa sababu tukija huku wote tutasuffer.
But sasa nikuulize hata before uendelee, akikuja huku mtasuffer, yet you have another woman in your house. Sasa kama huyu ingekuwa ndo ni bibi yako, si basi mungefanya vitu zikuwe easy, ama wewe unaona aje?
Wote naweza cause yule hajai kosa na huyu pia hajai kosa, so naweza kucheza na wao viki mimi.
So si wote unatuweza. Unatuweka sisi wote. Mi unitoe kwa hiyo list yako ya kuwekana.
Itabidi tu. Itabidi nakae na wao cause sasa si amejua. Hiyo sasa itabidi tu tuendelee tu cause
Nimejua lakini saa hii mimi siko tena.
but nakupenda.
Endelea kunipenda, endelea kunipenda. We hata shout panda huko juu useme unanipenda, but I'm not coming back.
So what are you going to do now that hauyuko shule, wazazi wako wanafikiria bado unasoma, umetumia pesa na yeye, ako na bibi, you are confused, like what's your plan?
Niko confused but hata sahii sijui nitaenda wapi. Like naishi na huyu msee na naishi kwake. Siwezi enda nyumbani sahii. Juu nitasema nimetokea wapi.
Na kwenyu wanajua unakaa wapi?
Niliwaambia tu nimerent karibu na shule, so like
Wanakutumianga pesa?
kawaida wanatuma pesa, wanatuma fee, tuna spend na yeye.
So umekuwa ukispend pesa zake?
Sometimes unajua maybe kazi iko chini kidogo, inabidi so ananiboost kidogo, but I prefer mimi nizitumie pesa zangu cause unajua tu pesa za wanawake hauwezi ziamini sana. Huyu mtu anakupea pesa leo kisha kesho unasikia mambo zingine, so mimi nilikuwa nacheza kimimi for her at least awe better.
Kukuwa better ni kuacha shule na we uoe.
Si unaelewa tu babe.
Sielewi, imagine hadi sahii hakuna kitu naelewa. Sielewi hadi we mwenyewe sikuelewi na sikujui.
Unijui.
Sikujui, sikujui hata kidogo. Mi naona tu stranger mbele yangu.
Yaani umenisahau.
PJ mwenye najua ni ule mwenye alikuwa ananipenda mimi peke yangu, mwenye hakuwa na bibi. Now that you have a wife, we enda uspend na yeye.
Sasa sijui la kufanya but tajaribu kabisa. Mi najua ananipenda. Unajua sasa labda anaongea hivyo cause mko hapo but
Nilikuwa nakupenda, sikupendi. Nilikuwa nakupenda.
we
Apart from bibi yako, ushai cheat on her with someone else?
sijawai cheat naye. Huu tu ndio wa kwanza tu nilikuja tu nikapenda. Unajua tu vile tu distance, love distance unajua. Hiyo sasa, yani nikasema kuliko ni cheat na wengi, wacha nishike huu mmoja tuende tukue na yeye cause ile ya safetyness unaona. Nikisema ati niko na huyu leo kesho huyu kesho huyo itakuwa mbaya. So nilichoose yeye, tuwe tunaishi naye pamoja but si kutaka ajue nimeoa. Hiyo ndio kitu yenye iko.
Na kwa nini haukumwambia? Si ungemwambia maybe hata angekubali. Kama angekwambia ako na mtu, si maybe ungekubali ama uende zako.
Angeniambia kitambo nijipange, at least kama ningekuwa na we nikijua uko na mtu ingekuwa different.
Kama sahii ningemwambia hivyo, lakini kama amejua amejamu hivyo saizi na kama
Yeah, nimejua. Hapa ni kujua, si kitu umeniambia.
And the fact that anakuita side chick.
Ungeniambia vizuri. Tena mbele ya watu. Mbele ya watu ananiita side chick. Si bahati mbaya.
but
Mi hadi sioni kama, hata sikujui, mi sioni kama tunaweza ishi tena na wewe.
Kwa nini unamuita side chick na mmekaa na yeye 1.5 years?
unajua vile alikuwa amejamu, hata amenisamba kofi but sasa naelewa tu ni zile hasira.
Mmepigana?
Like hata wewe, ukipata umekuwa na msee for 2 years na 1.5 mmeishi na yeye, na amekuwa na bibi nyumbani.
Na haujaijua.
Na hujaijua, na huyu bibi ameseviwa mama mboga.
Hebu tusonge hivi Kwani nikuulize, wewe akiongea kwa simu na bibi yake haujaisikia?
Sijaisikia, ningesikia wapi? Sijui hata wanaongeanga saa ngapi.
Mnaongeanga saa ngapi?
Tunaongeanga mchana mchana wakati siko na yeye karibu.
So like ni kitu umeplan au tukajua huyu hakuna place atapatana na bibi yako ama kumsikia.
Nilikuwa nimecheza kimimi, but for now imekuja tu kufichuka yani. Si
Na kwa nini mmeaccept kufanyiwa loyalty test kama ulikuwa unajua utapatikana?
unajua sikuwa najua atajua. Ni vile tu huyu msee amekuja hapo akani approach na mimi nikaona enyewe wacha nimuonyeshe kuwa niko loyal, but sikuwa natarajia itakuwa to an extent ikuje hivi, ikuje kuwa hivi.
Hizo chats zenye mlipata zilikuwa zinasema aje?
Huyu anaenda kesho alikuwa aende nyumbani. Ameenda, aliniambia anaenda kuona mamake. So ndo kesho naona ameambiwa na bibi yake sijui akuje na akuje kuona mtoi, sijui wamemisiana a lot of things. Na huyu msee amenieka tu. Amenieka tu like I'm going home to see my mother. Mamako ni bibi yako?
Sasa unajua sasa ilikuwa hii
Ama siku hizi mother imechange meaning na sijajua.
ilikuwa ni deal tu, lakini nilikuwa niende kumtembelea home, but kwa bahati mbaya sasa imekuwa, but tutajaribu kusolve tuone vile.
Solve nini? Tutasolve nini? Tutasolve nini? What's there to solve?
Umeplan kuambia bibi yake what has been going on?
Mi hata bibi yake sina namba. Sina namba ya bibi yake. Kama msee ameseviwa mama mboga, hata wewe utachukua simu uanze kuchukua namba ya mama mboga. Place mnachukuanga mboga. In fact hiyo namba nilimuuliza mbona ako nayo, akaniambia ni tukichukua mboga saa yenye hatuna cash atakuwa anatuma. Tunachukua tu tunapika kwa nyumba but anatuma afterwards. Ikaturn out ni ya bibi yake.
So unafeel aje amekuwestia time yako ya shule?
2 years. Hata sijui kama nitarudi shule juu sioni vile unaenda kuambia mzazi. In fact my parents wanajua December I'm graduating.
Wa?
Now hiyo story sijui itaturn aje, niko third year. Na si third year inaendelea. Third year isha, mtu asha defer.
PJ.
Yes.
Unataka niambie wazazi nini?
Takanyangia tu.
Ama ni wa involve? Niwaambie I've been staying with you for 2 years.
Na we haujai kuwa curious kujua watu wa kwao, mama yake, wazazi, kuenda hadi kwao, ama relationship yenyu ilikuwa based on what? Mlikuwa boyfriend na girlfriend ama ilikuwa something very serious?
Watu wenye najua tu ni marafiki zake, let's say marafiki zake wa kazi. Mamake nimemuona tu kwa picha, hatujaiongea. Okay, family nimejua kwa picha, hatujaiongea. Na tulikuwa tu bado tunaendelea kuplan. Akiniambia one day tutawameet. Hiyo day imeturn kuwa ni family ako nayo, si wazazi.
Hiyo imekuwa tough. But nitatry niongee na yeye.
Uongee na nani?
Uongee na nani? Uongee na nani? Nakaa kuongea na wewe kweli?
Nitaongea na yeye tu. Kosa si kosa.
Ati?
Itabidi sasa tuzoee tu kwa sababu sasa okay, obvious maji yashamwagika na hayazoleki na nampenda, so tutaendelea tu kupendana cause hakuna mapenzi. Unajua mimi nilikuwa nimempenda kutoka moyoni, si ati ile ya hivi hivi juu.
So wewe like ulikuwa unataka mabibi wawili?
Hata ingewezekana tu angekuwa bibi wa pili.
Mi sija plan kukuwa bibi ya pili. We kama unataka wawili tafuta mwingine, lakini si mimi. Mi nilikupenda siku zenye ulikuwa single. Zenye ulisema huna mtu. In fact aliniambia mi ndo mtu wa kwanza kudate huyu huyu.
Ulimwambia yeye ndo mtu wa kwanza kudate?
Nilimwambia but sasa ilikuwa tu kudanganya. Nilikuwa namdanganya tu. Unajua lazima umpe kauli ili aingie box. Huwezi ambia mtu direct ama face nini hivi, umwambie sisi huwa tunawadanganya. That's why nilimdanganya niko single, at least anikubali.
Hata wewe ukicombine hizo lies zote, unaweza trust mtu kama yeye?
We.
Ama ingekuwa ni wewe hizo lies zote nimekudanganya, ungeni accept back?
Kama unge find out maybe ende anakudanganya hizo vitu zote, ungemchukua? Ungemsamea?
Ningejaribu kuelewa.
Unajua mtu anaelewa, unaweza niambia shida ni nikae hivi niwaze nione kweli kama hiyo kitu inaendana. Kama tu ni unajua kuna wenye wanafuata fuata tu but hawapendi. But sasa mimi nilimwambia ukweli nampenda, that's why tulikuwa na yeye kabla hatujapatikana.
So umeplan kuambia bibi yako kuko na mtu mwingine in your life?
Hiyo sasa hiyo itakuwa hard kwangu kwa sababu hiyo ni itakuwa process. Itakuwa process.
Itakuwa process. Hata itakuwa process. Ilishaisha, mwambie hujaipatana vile uliniambia unaga mtu mwingine. Vile uliniambia ni mimi tu wa kwanza. Enda umwambie yeye ndo wa kwanza na uko na yeye peke yake. Juu sasa hakuna kitu itachange. Bado utaendelea na hizo uongo zako. Hata unaweza pata si bibi mmoja umeweka nyumbani.
Do you think maybe he has someone else around here mwenye anakuanga na
Mi mwenyewe aliniambia niache shule. Reason hapa amesema ni ndo nisipate boyfriend mwingine. Unadhani kukaa kwa nyumba singepata mwingine? Unadhani singepata mwingine?
Sasa hii itabidi imekuwa ngumu.
nini? Imekuwa ngumu PJ.
Imekuwa ngumu kwa sasa.
Na bibi yako akiona hii video ama aone ile video mmefanya huko ukipatikana umemsave mama mboga.
Sasa hiyo sasa ndio italeta shida but nitajaribu kumwelezea. Najua mistake ikishafanyika imefanyika but yeye nitajaribu tu vile nitaongea naye.
Usikii hiyo ndo italeta shida. Juu hii yangu ilikuwa ku waste time. Haileti shida, si ndio?
Bado nakupenda.
Ya bibi yako ndo italeta shida. Ya bibi yako ndo italeta shida.
Unajua bado hajaona. Wewe mwenye umejua, wewe ndio kwanza na tutasolve kwanza. Kisha kuwa poa sasa hiyo ingine next ndio tutajua vile tutafanya.
Mi hakuna kitu na solve na wewe. Sioni na sidhani.
So wewe unataka muachane ama what's your decision right now?
Mi hadi sijui nataka nini saa hii. Like hata nikitoka hapa naenda kwa nyumba yake. Sasa like hata sijui ni nini nataka.
Na nikuulize hapo kwa nyumba, si huwa mnakosananga saa zingine, huwa mnakosana kuhusu nini?
Tunakosana tu hizi vitu za kawaida, hii kujamia kawaida, umeenda, umechelewa.
It has never been about another girl, another woman.
Haijaikuwa, hatujaipatana na hiyo ati amecheat, kitu kama hiyo. Hakuna hata siku moja.
This must be a very big shock to you because I can imagine like haujaimpatia any reason kukususpect, alafu sasa anapata uko na a whole family na hadi mtoto.
Sasa unajua kuna kitu kinaambiangwa secret. Secret inakujanga kujulikana baadaye. And sasa juu imejulikana,
Ati secret inakujanga kujulikana baadaye.
kuna vile hata kama ni wewe unapenda msee, huwezi mwambia uko na mtu. Unamdanganya kwanza akiingia box, baadaye unakuja kumapproach kiwewe, at least aweze kucool. Saa hizo unajua mkishazoeana atajua vile atacope na hiyo mambo.
But sasa yeye mmekuwa naye for 2 years na hata haukupata guts za kumwambia uko na bibi.
Singeweza cause unaona saizi vile nimemwambia vile amejua sasa, unaona reaction zake.
Kukosea sana ni yeye mwenyewe ndiye amefind out peke yake.
Hizo sasa ndio maana niliogopa kumwambia mwanzo niko na mwingine.
Sasa don't you think utamlose easy because hakutaki?
Ah, siwezi lose, siwezi mlose. Najua temper zake vile zinakuanga, so nitajaribu kumcool down.
Hizi za this time utangoja sana. Hazishuki milele, hazishuki.
Najua uta cool down.
Mi si babe wako. Unasikia? Babe wako ni huyo mwenye ako kwenu. Umesikia?
Si pia wewe tu ni wangu.
Mi ni wako wapi? Mi ni wa babangu. Last time I checked, ID yangu ilikuwa inasema bado mi ni wa babangu. Na sikumbuki nikisign anything mi ni wako.
Na nikuulize bibi yako nyumbani ni kwako kwako ama anaishi kwenyu?
Kule ameishi kwangu.
Okay.
Kuna nyumba yangu iko huko nishajenga, so anaishi huko. But kuna kazi nimemwekea anafanya huko.
Oh, ako na kazi yake huko.
Kuna kazi anachapa huko.
But bado unamtumianga pesa?
Bado akihitaji kitu namtumia, hata bila kuambiwa tu namtumia. Yeah.
Na unampenda?
Nampenda kabisa. Nampenda hata yeye anajua.
Na huyu pia unampenda?
Pia unampenda. Yeah.
Wewe utakubali kukuwa na yeye na ako na mtu mwingine mumshare mkiwa wawili?
Mi sitashare.
Basi yeye aende akae na bibi yake, mi nitatafuta solution. I'm still young.
Kuna wengi hata huwa wanashare bibi wanne. Wanakuanga na wake wanne na wanakaa pamoja.
Kuna wengi, mi nakaa wengi.
Sasa ni wewe. Sasa ni wewe.
Si mimi. Wewe mwenye unasema sasa ni mimi, si mimi. Mi sikai wengi. Nikikupata sikukwambia nilitaka mtu ako na bibi. Nilikwambia nataka mtu ako single. Tuanze life na yeye. Na ulikuwa ready. Sijui hiyo ni ready gani ulikuwa nayo. Huyu mzee hata acha tu, hii kitu acha tu. Hata sijui ni nini tunaongelelea. Like, acha tu, acha nini na yeye, ende tu arudi kwa bibi yake. Na mimi niende tu, nirudi kwa wazazi. After all hawatani chase.
Utawaambia uliacha shule juu ya mtu
Ah, sitasema ni juu ya mtu. Nitawaambia tu ni issues zilitokea.
Unajua hawezi enda. Hawezi enda. Atafika tu hapo hivyo alafu tena atanipigia simu.
Siwezi enda. Siwezi enda, siwezi enda, siwezi enda. Unijui wewe, utapata unijui. Mwenye ulikuwa unajua si huyu, ni mwingine. Endelea tu kukaa hapo ukisema siwezi enda. In fact, naenda kupack. Today I'm leaving.
Si mimi niko na funguo. Huwezi weza kupark na mimi niko na funguo.
Nitavunja.
Huwezi vunja juu ya neighbors wako huku wanataniambia.
Nitaenda hivi vile niko.
na vitu zako?
Nitamwachia apelekee bibi na watoto.
Hiyo nayo sijui la kufanya sasa hapo, lakini kwa kweli nampenda hata ingawa naongea hivyo.
Hata hujamwambia pole.
Unajua zile hasira ako nazo saizi, hata ukimwambia pole, hata anaweza kugonga tu saizi bure. So ndio maana hata unaona hata namuogopa ogopa, but nitatry kumuongelesha nione vile atasema.
Asijaribu. Asijaribu kuniongelesha huyu. Asijaribu. Mwambie tu asijaribu.
Ulikuwa unalia after umefind out nini what happened?
Huyu mzee hadi tumepigana na bado ako hapa anajifanya like alikuwa ananipenda. Ni upendo gani hiyo? Ni upendo gani hiyo?
Unajua ukiwa umependa kitu lazima ukifightie. So I'm fighting for my love, for love. So love yenye tuko nao ndio nafightia. Siwezi kukubali ati nikulose hivyo vile unafikiria. Sio rahisi yani. Yeah.
Nimesacrifice everything, everything juu yako wewe.
Pia mimi nimesacrifice.
Umesacrifice nini? Bibi ako kwao, mwenye ungeniambia uko naye.
Nimesacrifice pia time yangu pia nilikuwa na wewe.
Juu yangu haikuwa time. Juu yangu haikuwa time. Tena it was a precious time yangu kusoma na kujibuild.
Mlikuwa mmeplan kupata watoto?
Okay, tulisema for now tucheze safe. With time tutapata watoto.
Ulikuwa umeplan kukuwa na familia na yeye?
Yeah, nilikuwa nimeamua but kwanza tukasema tufanye kazi kwanza at least tu settle. Kisha settle sasa haya mambo mengine tutapanga. Tujue ni aje.
Na sasa saizi unaona mnaelekea wapi? Do you still want to have a family with him?
Mi sitaki familia na yeye. In fact, hata sitaki kuwahi kumwona tena.
Babe pole, babe pole. Kama nimekosea pole.
Pole gani, pole gani? Inasaidia wapi?
Najua nimekosea but pole.
It's not changing anything. Haita change anything. Haita change anything. Hiyo pole sasa umeniambia pole, imechange?
Si unajua sasa nimekosa lakini nimeomba msamaha.
Wenda ukaombe msamaha bibi yako. Si kuna bibi na mtoto. Sijui mbona unaniomba msamaha.
Pia wewe ni wangu tu lazima niombe msamaha.
Mi si wako, mi si wako na sikujui. Na sitaki niwahi kukujua wewe.
Mbona usinijue na tulikuwa tunaishi pamoja na ulikuwa unanijua.
Nikuulize PJ, una feel aje now that you have been cheating on your wife with someone else na mmekuwa in a relationship for 2 years?
Na feel mbaya but sasa unajua mtu akikosa anaomba msamaha. Na
Saa hiyo ni makosa, but see, it's something that you have decided to do.
nilikuwa nimedecide cause unajua singeweza kweli, singeweza kuvumilia, huo ni muda mrefu sana kusema ati nakaa single and yet labda sometimes unataka kwenda home but Kuna unajua saa zingine biashara inaenda chini kidogo, unaona sasa huna fare ya kwenda nyumbani.
So hiyo ndo excuse yako?
So unaweza sema wacha niweke at least mtu wa kando kiasi, side chick yani, ili at least iweze kunini kubalance mambo yako poa.
Side chick, side chick. Huyu mtu hata hajisikii huyu. Huyu hajisikii hadi. So mi nilikuwa instrument. Kutumiwa tu. Ni kama gita, unanicheza usikie furaha.
Kila kitu ukiitisha si ulikuwa na offer.
Si mimi, unaona hata mi hata sitaki kuongea tena na yeye. Unaona, we are done and done. Mi hata sitaki maswali zingine, we are done. Na usiwahi nitafuta. Na usahau kama nilishai exist kwa maisha yako, unaona? Hivyo tu ndo nimetoka na mi nimeenda.
PJ.
Eh? Wacha nimfuate nisikie vile atasema.
Unajua like unataka kumfuata, unajua umemhurt yeye pia, I'm sure bibi yako akafind out atakasirika.
Hiyo na leo nimemhurt but sasa nitajaribu nimuongeleshe nione ata cool down. Ah, najua. Najua ata cool down.
Angeles, uniambia what you're thinking of that conversation ya PJ na mpenzi wake, and as always, giving up should never be an option. Bye.